Ndugu Zacharia Neema, katika ubatizo ulikufa na Kristo, ukafanywa upya na kufanana naye. Mungu akusaidie upate kukirudisha kitambaa kikiwa bado cheupe mbele ya Mungu. Twaomba Mungu mwenye huruma akuruhusu ufufuke katika Kristo, mshindi na mkombozi. Itafuata neno la Mungu. Kama alivyotufundisha Baba yetu Mtakatifu Fransisko, ulihubiri Injili kila wakati kwa maisha yako. Uliishi neno la Mungu kwa maneno na matendo. Tangu ulipogundua uzima unapatikana katika maandiko matakatifu, maandiko matakatifu yalibaki kuwa mwanga, mwongozo na nguvu yako. Si tu ulielewa maneno ya Mtakatifu Fransisko kwamba Injili ni kanuni ya maisha ya utawa wetu, ila pia uliona utawa usingewezekana bila sala na maandiko matakatifu. Umeshiriki sala za jumuiya na sala zako binafsi bila kuchoka mpaka siku zako za mwisho hapa duniani. Imani uliopokea kwa Mungu kama zawadi imeimarishwa na kulishwa kwa sala, sakramenti na neno la Mungu. Sisi ndugu zako twaomba tuendelee kuona ya kuwa uhai wa maisha yetu ya wakfu unapatikana katika sala, sakramenti na neno la Mungu. Kama ulivyofanya, Mungu atupe sisi ndugu zako nguvu na neema ya kubaki katika sala, sakramenti na neno la Mungu kwa maisha yetu yote. Inafuata katiba. Kwa miaka 50 ya utawa, kwa uaminifu na furaha kubwa mpaka mauti yako, uliendelea kuitika kama mtawa Mkapuchini. Ulipenda utawa wako, ulipenda maisha ya ndugu, uliishi na kupenda ufukara. Uliwapenda ndugu zako kwa upole, upendo na utaratibu. Umeishi nao maisha yako yote. Upendo wako umevuka kuta za jamaa yako na kuwafikia watu wenye mahitaji na maskini. Ulifaulu kuunganisha tunu na fadhila ya sala na kazi. Ulijua sala na kazi zinategemezana na kujengana. Kwa sababu hiyo, tunadhubutu kukukabidhi kwa Mtakatifu Fransisko na watakatifu wa Kiserafi wakuombee uzima wa milele. Unafuata msalaba. Katika miaka 73 ya kuzaliwa, imani umeilinda, vita umevipiga na mwendo umemaliza. Ndugu na kaka yetu Zacharia Neema, dada mauti hakuondolei uzima wako, ila unageuzwa tu. Kifo hakina ushindi juu yako. Kwa ushindi wa msalaba wa Kristo, tuomba Mungu akusamee mapungufu yako na kukukaribisha katika makao ya milele mbinguni. Tuitikie amina. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumekamilisha ibada hii ya kuweka alama za Kifransisko. Tuketi tujiandae kwa misa takatifu.